Tumerejea mbele zako kwa sababu ya ukarimu wako. Hebu kwa mara nyingine tena tufunulie neno lako takatifu litakalotutia moyo kuchukua mbio kuelekea nyumbani. Ongeza nguvu katika misuli yetu ya akili na moyo, ili magoti pamoja na vichwa vyetu pamoja na mioyo yetu pamoja na akili zetu na kila kilichoungwa katika miili hii ikaungane na mkono wako. Tubariki na kututakasa kwa uwepo wako, kwa jina la Yesu, amina. Na wasalimuni jioni ya leo popote mlipo katika jioni hii kwa jina la Mwokozi wetu. Asanteni kwa kuja na Bwana aendelee kutubariki sote. Ndani ya mfululizo wa masomo haya nyumbani, hatimaye Mungu wetu amependezwa mno siku hii ya leo kutuonyesha ujasiri usio na shaka katika kupiga mbio kuelekea nyumbani. Biblia ina mwongozo mzuri mno, hatua za msingi za kuchukua, mwendo ambao hatupaswi kuzimwa na chochote, kasi ya ajabu, maana tunafahamu tunakokwenda. Na jioni hii ya leo niwakaribisheni popote kwenye vituo mbalimbali. Wengine jana walipata changamoto, mitambo baadaye ikakata, lakini bado wakaendelea kusikiliza kupitia Radio Morning Star. Na Bwana awabariki kwa sababu ya uvumilivu wenu wote. Nakumbuka pale Kanyerere, kule mtaa, kule Mwanza na kwingine kokote, watu walisikiliza hata kwa njia ya redio. Bwana ni mwema jioni ya leo. Karibuni kwa mara nyingine. Neno la Mungu linasema kila aliye na kiu atanyweshwa kwa nguvu za ajabu mbio kuelekea nyumbani. Miaka 10 iliyopita nikiwa katika mji ule wa Musoma, eneo fulani, nilimwomba mtu mmoja kwa sababu ya njia niliyokuwa ninaenda, hana nilifahamu ilivyokuwa. Kwa hiyo nikaomba dereva pikipiki mmoja na akakubali kunipeleka pale kwa malipo fulani. Nilipokuwa tu ndio nimekaa, alianza mwendo mkubwa kweli kweli, akaenda. Nikatulia kama dakika moja na amechochea vile vile. Baada ya kama dakika moja ya pili nikamuuliza, halo, hivi tunaenda wapi? Halafu akasema, hivi kweli tunaenda wapi? Unajua, nilishangaa, sijawahi weza kuona mtu ana mwendo wa kasi namna hiyo, lakini hajui anakokwenda. Wewe nikwambia jioni ya leo haitaleta tofauti yoyote kwa aina yoyote ya mwendo ulionao ikiwa hujui unakwenda wapi. Jioni ya leo ni mbio kuelekea nyumbani. Haleluya! Kwa nini tufanye mbio hizo? Sio za kawaida, ni mbio kubwa kweli kweli. Biblia inatuhamasisha kwenda mbio. Soma pamoja nami Wakorinto ya kwanza sura ile ya 9 na mstari wa 24, 25 na 26. Mbio kuelekea nyumbani. Wakorinto ya kwanza sura ile ya 9. Wakorinto ya kwanza sura ile ya 9 na ule mstari wa 24 hata mstari wa 26. Biblia inasema maneno haya. Biblia inasema hivi: je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Mstari wa 25, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika mambo yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Mstari wa 26, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. 27, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe Nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Pigeni mbio namna hiyo. Wale wanaoshinda katika michezo wana masharti, usinywe pombe. Wanakaa kwenye kambi yao, wanafanya mazoezi, wanazuiwa vilevi, wanazuia hiki na kile, ili mradi wapokee taji inayoharibika. Biblia inasema sisi tunapiga mbio kwa ajili ya taji isiyoharibika. Haleluya! Pigeni mbio namna hiyo. Swali la msingi, kwa nini tuna uhakika gani ya kwamba hizi mbio zinalipa? Wasikie ndugu zangu wapendwa, tunahitaji kujua habari hizi vizuri tuweze kuelewa. Uhakika wa sisi kuchukua mbio ni kwamba tunaenda nyumbani, na nyumbani yuko nani? Yuko huyu ambaye tuliona jana anatuombea, Yesu Kristo, yeye aliyekuwa kafara Kalvari, yeye anayetuombea kwa sasa ndiye anayetuambia pigeni mbio. Haleluya! Hatuendi kwa mwanadamu. Biblia inasema tunaenda kwa nani? Soma pamoja nami Timotheo ya kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 16. Timotheo ya kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 16. Hatuendi tu kwa mwanadamu, la, tunaenda kwa mtu ambaye kwa kweli sio mtu. Ungeweza kusema sijui ni nani, lakini yeye ndiye aliye hai, mwasisi, ama waweza kusema muumbaji. Timotheo ya kwanza, soma pamoja nami Timotheo ya kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 16. Biblia inasema hivi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Haleluya! Bila nini wapendwa? Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Sikiliza ilivyo kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Jambo la kwanza, huyo aliyekuja Palestina, huyo aliyepitia tumbo la Mariamu, sio mwanadamu wa kawaida. Sikiliza vizuri, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Jambo la pili, akajulikana kuwa na haki katika roho. Jambo la tatu, akaonekana na malaika. Jambo la nne, akahubiriwa katika mataifa. Jambo la tano, akaaminiwa katika ulimwengu. Jambo la sita, akachukuliwa juu katika utukufu. Siri ya utauwa. Tunapiga mbio kwenda kwa ambaye ni Mungu. Tunamfahamu, tunamjua, ndio. Aliwahi kukaa hapa duniani Palestina, ndio. Akafunuliwa, ndio, katika mwili, sawa. Akajulikana kwa malaika. Cha ajabu, sikiliza, Biblia inaeleza ya kwamba pamoja na yote hayo akahubiriwa, halafu anasema akaaminiwa, kisha akachukuliwa kwenda juu mbinguni. Tunaenda kwa aliyekaa hapa duniani na sio wa kawaida, ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Haleluya! Mtu mmoja anasema, subiri kidogo, subiri kwanza. Ziko simu ambazo zinaendelea kutolewa ambazo kila aliye na maswali anaweza kuwasiliana katika masomo yanayoendelea mbalimbali katika vipindi hivi vya mahusiano pamoja na neno la Bwana. Nikutie moyo, sikiliza kidogo. Tunasema, unasemaje hivi huyu aliyepita tumboni mwa Mariamu unataka kuniambia alikuwa Mungu? Sikiliza Biblia inachosema, ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Haleluya. Hebu chukua kidogo, tembea nami. Andika tu maneno haya kichwani mwako. Kama una karatasi andike haraka haraka uone Biblia inavyokupeleka. Tulisoma juzi ile ya kwamba wakati tunaangalia ile somo la sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa inatuelekeza habari za huyu Mungu anavyofanya ili aweze kutuokoa. Na mnakumbuka juzi tuliangalia, tulisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 4, maisha ya ibada ya vijana wawili wa kwanza, Kaini mtoto wa kwanza, Habili mtoto wa pili. Ibada yao, Biblia inasema Habili kwani alikubaliwa? Alitoa wazaliwa wa kwanza. Hiyo ni Mwanzo 4 mstari wa 4. Biblia inasema kwa nini wazaliwa wa kwanza? Biblia inaeleza ya kwamba katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 3 na mstari wa 13, Mungu anasema hivi, nitengeeni wazaliwa wote wa kwanza wa wanyama na wa wanadamu, ni wa kwangu mimi. Kisha akasema hivi, maana siku ile nilipowaua wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, wa watoto wao na wa wanadamu na wa wanyama, nilijitengea wazaliwa wa kwanza. Ajenda ni nini? Kwa nini anasema hivyo katika Hesabu 3 mstari wa 13 ya kwamba alipokuwa Wazaliwa wa kwanza wa wanyama wa Misri na wa Misri wenyewe, alikuwa anatenga wazaliwa wa kwanza kuwa wake. Nikawa nakuwa na ushauku ya kutaka kuelewa kwa nini mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema hivi, fungua pamoja nami Waebrania sura ya kwanza mstari ule wa 5 na mstari wa 6. Hapa nahitaji nisome usikie. Waebrania sura ya kwanza na ule mstari wa 5 na mstari wa 6. Tunaenda kwa Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Yesu sio mtu wa kawaida, ni Mungu aliyedhihirishwa. Na Biblia itaeleza vizuri. Kabla hujachukua mbio, lazima ujue unaenda kwa aliyeishi hapa na akafa msalabani, akazikwa, akafuka, na alipohubiriwa watu wakaamini, alafu akapaa. Ndiye anatutia moyo tupige mbio namna hiyo ili tuweze kupata isiyoharibika. Waebrania sura ya kwanza na ule mstari wa 5 na mstari wa 6. Biblia inasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Nani aliambiwa malaika yote? Hakuna malaika aliyeambiwa kauli hiyo. Sikiliza, anaendelea kusoma. Na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Haleluya! Hiyo ni kauli ambayo haambiwi malaika. Biblia inasema, kwani ni malaika yupi aliambiwa hivyo? Kwamba mimi niwe baba kwako, wewe kwangu uwe mwana. Sikiliza mstari wa 6. Biblia inasema hivi, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Haleluya! Amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, tangazo kwa malaika, pamoja na kwamba anadhihirishwa katika mwili, malaika wote wa Mungu wamsujudu. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, huwezi ukasujudu mwanadamu. Ibada ni ya Mungu. Haleluya! Na kama huyu Mungu anatoa tamko, sio kwa masikio ya mwanadamu, haambiwi wewe na mimi, bali malaika wanaambiwa wote, malaika wa Mungu kwake huyu mzaliwa wa kwanza aliyeletwa ulimwenguni wasujudu. Yako mambo ya ajabu ambayo Biblia inatueleza. Wakati watu wanamuona Yesu Kristo, baadhi ya wanadamu ni kwa sababu hawajafahamu. Ndio maana ujumbe wa leo nyumbani hatimaye, kwa sababu Mungu anafahamu watoto wake wengi hawakuelewa huyo aliyekuja Palestina ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Haleluya! Unajuaje habari hizo? Biblia inasema katika Zaburi sura ya 2 na mstari wa 7, walifanyaje huyu awe baba na huyu awe mwana? Biblia inasema mimi, wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Hiyo ni Zaburi 2 na mstari wa 7. Kwa hiyo uzazi wa Yesu Kristo, kuzaliwa kwake sio ule ambao wewe na mimi tumezaliwa. Ila kauli ilitamkwa hivi, wewe uwe mwana, mimi niwe baba, katika jukumu la kumkomboa mwanadamu. Tutaendelea kuona hapo baadaye, maana Ibilisi anajitahidi asababishe kuitwa Yesu mwana. Wanadhani ya kwamba aliitwa baada ya kupitia tumbo la Mariamu. La, jina la mwana, cheo cha mwana aliitwa kabla Mariamu hajazaliwa, kabla dunia haijaumbwa. Unasemaje? Unasemaje pastor? Ni kabla. Fungua pamoja nami Mithali sura ya 8 na mstari wa 22 hadi mstari wa 30. Mithali sura ya 8. Biblia inatueleza bayana. Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 22 hadi mstari wa 30. Ona kauli ambayo inaelezea kila ambacho kinaandikwa juu ya Yesu. Alijulikana mwana kabla dunia haijaumbwa. Sikiza vizuri, ili watu wasifikiri ya kwamba jina mwana alipewa baada ya kufanyika mwili. Ni kabla hata dhambi haijaingia, kabla dunia haijaumbwa, kabla ya mambo yote. Mithali sura ya 8 mstari wa 22 hadi 30, Biblia inasema hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako nini? Dunia. Wakati isipozaliwa vilindi alikuwaje? Alizaliwa wakati isipokuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla ya milima haijawekwa imara, kabla ya vilima na alizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia.
Alipothibitisha mbingu na alikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za maji zisipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi. Sikiliza mstari wa 30. Sikiliza mstari wa 30. Biblia inasema hivi: ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa nini? Wa kazi. Yesu wakati wa uumbaji hakuwa pale kama mtazamaji. Hakuwa pale kama mtu wa kuangalia. No, Biblia inasema alikuwa ndiye stadi wa kazi, mahiri, champion, master designer, mbunifu mkuu. Haleluya! Ndio maana Biblia inaeleza habari hizi wazi kabisa katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu kulikuwepo nini? Neno, naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Na Biblia inasema, sikiliza, katika huyo mstari wa pili unasema katika huyo vitu vyote viliumbwa. Halafu anasema mstari wa 4, huyo mwanzo huyu ambaye ni neno huyu ambaye alikuwa na Mungu huyu ambaye ni Mungu huyu akafanyika mwili. Haleluya! Na ndio maana hakuna neno ambalo mpaka leo kwa Kiswahili ukilitafuta, hata kwa Kiingereza na babaisha, lile neno lililowekwa pale la Kiyunani lililotamkwa pale kwamba akafanyika mwili, ambao Waingereza wanatumia neno tu incarnation. Yaani sio kwamba ni kama mwanadamu ambaye baba na mama wanakutana ndipo anapatikana kiumbe. La, lile neno la Kiyunani halisemi hivyo. Maana yake yashumdi, aliutoa binadamu akauchukua. Na ndio maana katika Biblia tunaenda kuangalia vizuri, hakuwa wa kawaida, ila alifanyika tu mwili. Ndio maana katika kitabu cha Ibrania sura ile ya 8 na mstari ule wa 6, Biblia inasema sadaka na dhabihu Mungu hakuzitaka, ule mstari wa 10, bali aliwekewa mwili tayari. Haleluya. Biblia inasema huyo ndio neno. Halafu mstari wa 14 anasema yule neno huyo. Fungua Yohana Injili mstari wa 14. Injili ya Yohana mstari wa 14. Uone kinachosema sura hiyo ya kwanza. Huyu neno aliyefanyika mwili, mstari wa 4 na mstari wa 14, Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya! Yesu amejaa neema na nini? Na kweli vimejaa ndani yake. Ndio maana atupatia rehema na ndio maana atupatia ukweli, ili shetani asiendelee kutufundisha ya kwamba huyo aliyekufa msalabani sio muumbaji wetu. Nitawaeleza, Biblia itaeleza kwa nini aliyetuokoa anapaswa awe Mungu na si vinginevyo. Biblia itaeleza maana wokovu wetu gharama yake hakuna mahala popote utaipata, ilihitaji tu aliyetuumba. Biblia inasema akafanyika mwili. Nasikiliza sasa mstari wa 18, mstari wa 18, Injili ya Yohana hiyo hiyo sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 18, Biblia inasema hivi, ili uelewe huyu tunayemkimbilia sio wa kawaida. Yohana Injili sura ya kwanza na mstari wa 18, Biblia inasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Haleluya! Aliyefunuliwa ni nani? Mungu Mwana. Ibilisi anajaribu kutudanganya watu wamuone Yesu ni mwana wa Mariamu. Ibilisi kwa sababu ni mwongo na baba wa uongo, Yesu aliyejaa neema na kweli anaiweka kweli yake. Amejulikana kuwa mwana kabla ya dunia, kabla ya Adamu na Hawa, kabla ya Nuhu, kabla ya Ibrahimu. Na unajua anaeleza maneno gani kabla ya Ibrahimu? Injili ya Yohana sura ya 8, na fungua pamoja nami Injili ya Yohana sura ya 8. Yesu anaeleza kabla ya Ibrahimu, na Ibrahimu ndio uzao wa Israeli. Mariamu amekuja baadaye sana. Sikiliza kauli ya Yesu, kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 8. Injili ya Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 56 hadi mstari wa 58.
Hapa kuna kauli za kithiolojia hapa. Yesu anajaribu kuelezea wajue yeye hajatokea kwa Mariamu, ila ametoka juu mbinguni. Sikiliza anavyoeleza maneno haya. Anawaambia wanathiolojia wa Kiyahudi, wasomi wa Torah, wasomi wa unabii wa manabii ambao hawakuelewa yeye ni nani. Naona anavyoeleza maneno haya katika Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari ule wa 56 hadi mstari wa 58. Sikiliza anavyosema maneno haya. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. 57. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka mingapi? 50. Nao umemwona Ibrahimu? We hata miaka 50 hauna. Ulimuona lini Ibrahimu? Sikiza kauli ya Yesu mstari wa 58. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Haleluya, haleluya wapendwa, amekuwapo kabla ya Ibrahimu. Wakati mwingine tunaposikia watu wanamuona ni mtoto wa Yusufu, Yusufu alimzaa lini Yusufu? Lini? Maana yeye mwenyewe alikanusha, akakanusha ya kwamba mchumba wangu ni mjamzito, na mambo yameelezwa kwenye Mathayo sura ya kwanza. Yusufu akajikanusha, akasema kabisa, huyu dada mimi hapana, ni mjamzito na sijawahi kushiriki naye. Sio yeye tu aliyekataa. Mariamu mwenyewe alimwambia malaika katika kitabu cha Luka, alipoambiwa ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako na utazaa mwana na ataitwa mwana aliye juu, mtakatifu, mwana aliye juu. Mariamu akasema, litakuwaje jambo hilo na sijui mume? Ikiwa Mariamu yeye anakanusha, anasema kwa kweli mtoto sio wangu, maana sijawahi kulala na mwanamume yeyote. Yusufu naye anasema sijui hiyo mimba. Alafu anakuwaje wa Mariamu, anakuwaje wa Yusufu? Sikilizeni wanatheolojia wa Palestina walipokuwa wanaambiwa Ibrahimu kabla hajakuwako na alikuwako. Haleluya. Na ndiyo maana katika Injili ya Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 5, Yesu akiwa anaomba siku ile nyumbani kwao Marko, usiku wa kuamkia Ijumaa, Yesu akasema maneno haya. Injili ya Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Haleluya. Nitukuze, saa imekuja, tukuze mwanao kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja na wewe kabla nani hajakuwako. Ulimwengu haujakuwako, Adamu hajakuwako, Ibrahimu hajakuwako, Mariamu hajakuwako, Yusufu hajakuwako. Huo utukufu Baba ninataka unitukuze kwao. Na ndio maana alisema Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30, mimi na Baba tu mmoja. Iko in power, moja katika uwezo, iko in character, moja katika tabia, iko in purpose, moja katika makusudi. Biblia inaeleza ya kwamba huyu ndiye aliyefunuliwa siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akaonekana kwa malaika, akahubiriwa kwa mataifa, akaaminiwa kwa wanadamu, akachukuliwa juu mbinguni. Haleluya! Ndio maana tunahitaji kuchukua hatua, kwa sababu hiyo aliyofanya ni kubwa mno. Sasa sikiliza, kwa nini alipaswa awe Mungu pekee awezaye kutuokoa? Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu pekee yake. Na tutaangalia sehemu na sehemu tutakuja kuona huko baadaye. Ni Mungu pekee yake anayetajwa na Biblia, hapana mwingine awezaye kuokoa. Na Biblia inasema wakati Yesu anafanyika mwili, monogenes ndio neno la Kiyunani, wakati anafanyika mwili, kwa sababu monogenes, mwana pekee wake. Na alizaliwaje? Sio kwa kusema kama wewe na mimi, kana kwamba sisi, maana sisi tuna mwanzo. Yeye ndiye anayesema ni Alfa na Omega, mwanzo na nini.
Hiyo ni Ufunuo 1 mstari wa 17 mstari wa 18. Yeye anamwambia Yohana Patmo, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Nilikuwa nimekufa lakini ni hai. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Taangalia sehemu moja tu ya kwanza leo. Kwa nini aliyekufa ili atuokoe lazima awe na sifa, awe Mungu? Kwa sababu kesi ya Adam, hapo mbele tutakuja kuiangalia, haikuwa jambo la kushusha bendera ya kawaida. Haikuwa jambo la kosa la kufuta kwa unaandika kwa chaki alafu unafuta na kitambaa. Dhambi aliyoifanya Adam, Waingereza wanajaribu kusema ni treason, ya uhaini, ni dhambi mbaya ya kijasusi. Hapo mbele tutakuja kuangalia. Na hiyo dhambi ilihitaji ichukuliwa hatua. Ni kwa sababu ya rehema zake, tutakuja kuangalia, akamuondoa mwanadamu, maana mwanadamu hawezi kujiokoa, maana akifa hawezi kulipa, ataenda mzima mzima. Ni lazima anayeumba uhai kama alivyomuumba mwanadamu ndiye anayeweza kuleta uhai uliotoweka siku ile alipokosa. Maana dhambi aliyoifanya Adam iliondoa uhai, sio huu ambao leo tunakufa, la, tunakuja kuona baadaye. Kilichochomolewa siku ile ni huu uhai, na anayeweza kuurejesha ni yeye mwasisi wa uhai. Lakini alitoa mwili wa mwanadamu wa dhambi. Kuna watu wanapiga kelele, Ibilisi anajitahidi kuwapeleka mahala, lakini watu wa Mungu wanajitahidi waelewe. Lakini habari njema ni hizi: Yesu alipofanyika mwili hajachukua mwili wa Adamu kabla ya dhambi. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 3. Soma pamoja nami kitabu cha Warumi, fungua Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: maana yeye yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Sikiliza sehemu ya pili ya fungu hili. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa nini wapendwa? Wa nini wapendwa? Wa mwili ulio wa nini? Mwili ulio wa nini? Wa dhambi. Na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Yesu hakutwaa mwili wa malaika, hapana. Wale ambao Ibilisi anajitahidi kutuseminisha ya kwamba Yesu hakutenda dhambi maana alikuwa Mungu, wamesahau ya kwamba alichukua mwili wa Adamu aliyeanguka tayari, sio kabla ya anguko. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa sababu kama angelichukua mwili wa Adamu ambaye alikuwa bado hajaanguka, maana yake ni hivi, angalipaswa na yeye atende dhambi kwanza ndipo afe. Maana mwili hautakufa, ule uhai, mwili hautakufa mpaka uwe na dhambi. Sikilizeni wapendwa, hajatoa namna ya malaika wala hajatoa kitu chochote. Alitwaa kile ambacho Biblia inasema mwili wa dhambi, wa dhambi huu ambao unao wewe, ambao ninao mimi. Lakini hii kesi ikwaje? Soma pamoja nami, soma pamoja nami kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na mstari ule wa 5 hadi mstari wa 9. Ona alichofanya wapendwa, akiwa na mwili huu wa dhambi. Wafilipi, fungua pamoja nami kitabu cha Wafilipi. Mungu anasema ndani ya Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 9. Ikiwa umefika hapo sema amina. Haleluya. Biblia inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo. Mstari wa 6, Wafilipi 2 mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya nani? Sikiza vizuri wapendwa, hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Na ile neno la Kiyunani nasema morphe. Morphe ina maana ya kwamba tabia isiyobadilika, unchangeable attributes of God. Alikuwa namna nani? Alikuwa na tabia ya yule yule kabla hajafanyika mwili, namna hiyo hiyo ya Mungu. Anachoeleza hapa nini? Sikiliza anachokieleza hapa.
Anaeleza Mungu wa mbinguni katika neno hili takatifu, anasema alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7 hapa sasa, mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana nini? Hicho ndicho kilichotokea. Alijifanya hana utukufu. Waingereza wanatumia neno hilo, wanasema ya kwamba he made himself of no reputation. Yaani alijifanya kana kwamba sio wa hapa duniani, kwamba sio wa mbinguni, ila akavaa kabisa usika wa kibinadamu. Yaani ukimwona anatembea Palestina, anakuwa kama mtoto mdogo miguuni na magoti ya yule mama Mariamu, na anaonekana kuwa mtoto. Huenda walikuwepo watu waliompiga mashavu, wakampiga wengine konzi, watoto wenzake wakorofi, watukutu wale, lakini hawakujua ya kwamba huyu anayetembea hapa alikuwapo kabla ya yeyote yule, na yeye ndiye ameumba kila kitu. Na tunasoma habari hizo ndani ya Biblia, hata Wakolosai 1 mstari wa 5 hadi mstari wa 15 hadi mstari wa 18, Biblia inaeleza ya kwamba yeye ndiye kwake vyote vilifanyika, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Tena ni mzaliwa wa kwanza wote walio hai, kwamba ni enzi, kwamba ni ufalme, kwamba ni usultani, vyote viko kwake na kwake tunaishi. Halafu anafanyika mwili, akajifanya hana utukufu. Neno la Kiyunani akajifanya linaitwa keno. Keno maana yake ni kujitoa, yani anajitoa katika uhalisia wake, halafu anashuka kwa kiwango cha chini sana. Keno, ndio maana baadhi ya Biblia za Kiingereza wanasema emptiness, aka empty himself. Yani sio kwamba alishurutishwa, hapana, alijifanya hana utukufu. Na Biblia anasema alijifanya hana utukufu, akafanya kitu gani hapo? Sikiliza wapendwa, sikiliza wapendwa. Akajifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Kabeba mfano wa wanadamu, akiwa na mfano wa wanadamu. Mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Sikiliza wapendwa, Biblia iko sahihi sana. Akachukua umbo kama mwanadamu, wakati ni Mungu huyu amechukua umbo la mwanadamu. Biblia inasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Sikiliza wapendwa, hata mauti. Naam, mauti ya nini? Ya msalaba. Mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba. Hii ndio ajabu mpaka leo hata malaika hawawezi kuelewa kujidhiri kwa Mungu kiasi hicho, kwamba anatwaa katika mfano wa mwanadamu, bado anashuka hatua nyingine, anateremka. Sio mwanadamu wa kawaida, anatwaa namna ya mtumwa, kana kwamba haitoshi, akashuka tena akawa mnyenyekevu hata mauti. Unajua wapendwa, ile misumari haijamshikilia Yesu msalabani, maana alitembea juu ya maji, alituliza pepo na dhoruba, alilisha watu 5,000 wanaume tu kwa mikate miwili, mikate mitano na samaki wawili. Huyu Yesu aliyetamka ikawa, huyu Yesu aliyebariki watu, alitakasa wakoma. Inakuwaje leo misumari ya dola ya Kirumi imweke msalabani? Kama kuna kitu kilikuwa na mvuto mkubwa karne ya kwanza, ni siku Yesu anapelekwa Golgotha. Kila mmoja alikuwa na maswali, nani atamuua huyu? Maana hawakuelewa. Hata wanafunzi wake tu nao walifahamu ya kwamba Yesu atajigeuza tu anatawanyika, lakini hawakujua kumbe utumishi wake ameutwaa ili anyenyekee mpaka msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hii tunapochukua mbio tunafahamu ya kwamba huyu tunayemkimbilia alitwaa namna ya mwanadamu, namna ya mtumwa, akashuka mpaka Kalvari, mpaka kaburini, lakini hakubaki. Siku ya tatu alifufuka, yu hai. Haleluya! Hiyo ndio jeuri tulionayo jioni ya leo. Tunapiga mbio kana kwamba hakuna magonjwa, kana kwamba hakuna vitisho vyovyote, kana kwamba hakuna kifo, maana tunayemfuata alipita kaburini akatoka. Sikilizeni wapendwa, ni vizuri uwe na hakika unayemwamini, kwa sababu ikiwa unamwamini Pastor Semba, Peke yake huyu unamwona yeye muamini, naye ataenda katika jeneza, pengine hata hutaona mwili wake. Huwezi jua kama unamwamini kiongozi yote, mwanadamu yeyote, na unashikamana naye kuliko Yesu, utapata hasara mpendwa, maana hata na yeye ataonja mauti, atakwenda kaburini na hatainuka. Yesu pekee aliyeenda kaburini akainuka. Nenda India, watu waaminifu wa Bwana waliohubiri watu ulimwengu India, wakawaeleza baadhi ya kila aina ya imani kule India, iwe ni Hindu, naam watu wa Mungu wanajaribu kumtafuta Bwana, iwe ni Wabudha, naam watu wa Mungu wanamtafuta Bwana. Nenda upande wa Amerika, nenda upande wa Australia, nenda Uarabuni, wote hao utasoma historia yao, mwisho atakwambia alizaliwa, baba yake ni huyu, mama yake ni huyu, lakini alikufa na kaburi lake ili hapa, hawajatoka mpaka leo. Kaburi li wazi la Yesu Kristo pekee. Hajawahi kuitwa marehemu wala hayati, lakini alionja mauti. Ndiye pekee anayeweza kubeza kaburi na nguvu zake zote, na atadhihirisha siku atakapokuja. Ndio maana anasema pigeni mbio, maana hakuna chochote cha kuzuia kasi ya mwendo wako. Piga mbio namna hiyo, usibabaishwe na shetani kwa namna yote ile. Hapa kuna wapiga mbio kuelekea nyumbani, na jioni ya leo wewe ni miongoni mwao. Haleluya, ni miongoni mwao. Sasa unafanyaje maneno haya? Unafanyaje maneno haya? Soma pamoja nami kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, mstari wa 39 hadi mstari wa 41. Pamoja nami Matendo ya Mitume sura ya pili. Biblia inaeleza vizuri. Matendo ya Mitume sura ya pili. Biblia inaeleza kila ambacho wewe na mimi tunaweza kufanya, na inawezekana kabisa kupiga mbio hizo. Biblia inasema maneno haya. Matendo 2 sura ya pili ya Matendo, tuanze mstari wa 37. 37. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, fanyeni nini wapendwa? Fanyeni nini wapendwa? Tubuni mkafanyweje? Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake nani? Lake nani? Kwa jina lake Yesu Kristo. Moja sikiliza. Moja sikiliza. Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho nani? Sikilizeni wapendwa, Petro siku ile asubuhi, siku ya 50 baada ya Pasaka, wakati wa Pentekoste, watu walifurika Yerusalemu kutoka Afrika, toka Uarabuni, toka Ulaya, toka Palestina yote. Siku ya Pentekoste, Petro na mitume, Roho Mtakatifu alijawa ndani yao, akawahubiria habari za Yesu. Huyu ni Mungu aliyefanyika mwili, akatwaa namna wanadamu, akawa mtumwa, akaenda Kalvari, naam, akakata roho, ndiyo akazikwa. Sawa, siku ya tatu akafuka. Hii ni zawadi kubwa kwa ajili yetu, kubwa kwa ajili yao. Waliposikia habari za Yesu mioyoni mwao wakaguswa, wakaona upendo wa Yesu, wakaona ukarimu wa Mungu, jinsi alivyoingia gharama kwa ajili yao, ingawa hakuna chochote alichofanya, ni upendo peke yake. Biblia inasema aliposikia hivyo walichomwa mioyo. Ndugu zangu, sikilizeni, kitakachotufanya tuchukue maamuzi jioni ya leo ni ile kafara ya Yesu Kristo, kujitoa kwake katika hali ya kujidhiri kiasi hicho. Anafanyika mtumwa, anabeba msalaba kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hili nikiona tu hapo, ninajua huu ni upendo upitao fahamu. Unashangaza malaika, unashangaza wanadamu, hata wewe Mungu anatushangaza jioni ya leo. Inakuwaje Mungu aliyetuumba kwa gharama hiyo yote anayoichukua ili wewe na mimi nionekane wa thamani kwake? Sikizeni wapendwa, kama kuna mahala shetani anatufundisha ya kwamba hatuna thamani, thamani yako na ya kwangu, nenda msalabani, nenda pale msalabani uone thamani yako mbele za Mungu, uone nafasi yako mbele za Bwana. Pigeni mbio, pigeni mbio jioni ya leo ili muweze kupata, maana tunaelekea nyumbani, na nyumbani yuko huyu aliyefanyika mwili akatwaa maisha yako na maisha yangu. Yuko pale, yuko pale, yuko pale.
Kitabu cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 8 hadi mstari wa 15. Biblia inaeleza maneno haya ikielezea shauku kubwa, ikijua kabisa ya kwamba wako watu wa Mungu dunia nzima wanasikiliza jioni ya leo, na Mungu amewapatia akili. Ndio maana ili watumie akili hiyo, na tuna upande wetu Roho Mtakatifu tulioona ya kwamba ndiye garantii dhamana yetu katika kufanya maamuzi, yuko nasi jioni ya leo ili atusaidie kunyanyuka, atusaidie kwenda kwa kasi. Tunaenda nyumbani ambako Yesu anatungojea. Kabla hajaja anataka tupige mbio. Na siku zote wale waliosikia habari hizo waliposema tufanyeje, ujumbe ulikuja kwao, tubuni. Tubuni wapendwa. Mimi na wewe tumeambiwa kutubu, hatujaambiwa toeni hela, hatujaambiwa nenda mkasome degree, hatujaambiwa nenda kwanza ukasujudie wale babu waliokwisha kufa. La, jambo ni rahisi sana. Baada ya kuelewa gharama ya Kalvari na jinsi alivyonipenda, swali ndani yangu litabaki, nifanyeje ili niende nyumbani? Piga mbio. Anasema hivi, tubuni. Petro anasema tubuni, na sio yeye tu, hata Yohana Mbatizaji alipokuwa anawaambia watu habari za kwenda nyumbani katika ile Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, waliwaambia hivi, tubuni, tubuni wapendwa. Mwendo kasi wa ajabu unaanza na toba, toba pekee. Yesu alipokuwa anafundisha, Yesu alipokuwa anahubiri katika Mathayo sura ya 4 na mstari wa 17, hubiri lake lilikuwa tubuni, kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Karne hata karne, neema ya Yesu inasihi ikiwaambia watu tubuni. Wote wanaosema tutendeje, baada ya kusikia habari za upendo za Kalvari, baada ya kusikia ukweli wa Yesu Kristo, vile alivyovaa ubinadamu, yeye ambaye ndiye ameumba na anafanyika kuwa mwili, aje aishi miaka yoyote 33 aliyoishi kana kwamba ni mwanadamu tu, lakini aniokoe mimi na kuokoe wewe. Wapiga mbio kuelekea nyumbani jioni ya leo, Yesu ametuchochea kwa sababu ya upendo wake. Paulo anaandika Wakorintho ya pili sura ya 5 mstari wa 14, kwa maana upendo wa Kristo watubidisha. Hakuna bidii inayoletwa isipokuwa ya upendo wa Kalvari. Ndio maana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, Yohana 1 mstari wa 29. Yeyote atakayemtazama ataona maisha yake, ataona uhalisia wake, ataelewa alivyoanguka, ataelewa asivyoweza. Lakini atakapolia tu, nitendeje jioni ya leo? Nifanye nini Mwokozi wangu? Jibu la Mungu siku zote limekuwa, wanangu pamoja na binti zangu wapendwa, gharama niliyochukua, jibu lake ni hili tu, tubuni. Tubuni nanyi mtasamehewa, dhambi zenu zitaondolewa, na nitawapatia karama ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Oh, wapiga mbio jioni ya leo, ni shauku yenu Yesu anawaona ndani ya mioyo yenu, vile mnavyoitikia upendo wake ndio unaowasukuma. Yeye yuko pale kando na wewe akiwa amesimama sokoni, yuko nawe gerezani jioni hii ya leo, yuko pale kwenye nyumba ya ibada kando ya mto, rafiki zangu wale Rastafarian, akiwa hapo kando ya mto, popote katika nyumba za ibada, hapo kwenye vituo, katika nyumba za ibada, anatoa maneno haya: mtu yeyote yeyote duniani hapa, yeyote hapa, nilikuwa nimekufa ni hai. Kauli ya Yesu ni hii, waambie watu wa Bwana, pigeni mbio namna hiyo, tunaenda kukutana na aliyevaa ubinadamu kwa ajili yetu, aliyeonja mauti kwa ajili yako. Chukua nafasi ufikirie, chukua nafasi ufikirie kwamba mbingu nzima jioni ya leo zinakuangalia wewe pekee katika dunia hii. Baada ya kuelezea kisa hicho, Petro alipoelezea ukweli huu, walibatizwa watu 3,000 siku ile, 3,000 kwa hotuba moja tu, moja peke yake. Na leo Yesu amesema nasi hii pekee kwamba yeye anayetusii ni Mungu wapendwa, aliyefanyika mwili akaja kwetu kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ndiye anayetuita leo. Halafu huo upendo wake ndio unaotubidisha, ndio unaotuchochea tupige mbio jioni ya leo. Inawezekana kupiga mbio na unaweza kuwa miongoni mwa hao, maana upendo ndani ya Yesu unakubidisha jioni ya leo. Chukueni hatua, maana shetani ataaibika jioni ya leo kwamba Mungu ni mwenye upendo. Alichukua gharama ili watu wake wapige mbio. Atatuokoa, ametuokoa.
Anatuokoa. Simameni jioni ya leo, ikiwa ni shauku yako popote ulipo, tembea. Huenda ni mara ya kwanza, simama pale ulipo. Kama ni nyumbani kwako, piga hatua mbele ya runinga yako. Kama ni kile kituo pale kanisani, tembea pale mbele. Hata kama umekwisha jitoa mara nyingi, tembea jioni ya leo, piga hatua mbele za Mungu wako. Yesu shujaa nyumbani hatimaye anajua nao mashahidi kwa karne zote hizo. Yesu amekuwa na watu wake waaminifu. Tembea. Wengine walijitoa hapo nyuma, lakini bado haitaleta shida yoyote. Bado unahitaji utembee ili tuendelee kuomba na wewe. Bwana aendelee kupa ujasiri wa kuendelea kusema ndio. Hata kama ulijitoa tangu siku ya kwanza, tembea tu leo hapo kwenye vituo, huko uliko popote, tembea. Hata kama ulishajitoa, tembea tu wapendwa, maana Yesu anataka chukua mbio jioni hii ya leo. Wapiga mbio wote, tembeeni mbele za Bwana. Upendo wa Yesu atubidisha, unatubidisha upendo wake, ukubidisha jioni ya leo. Karama ya Yesu ya pekee, atatusamehe dhambi zetu, atatuondolea kila chochote. Tembea pale ulipo, wapiga mbio, tembeeni pale mlipo. Hata kama umejitoa jana, hata kama ulikuwa hujafahamu, ni leo tu umekuja. Hata wale watu wakati wa Petro ilikuwa ndio siku ya kwanza, na ni siku ya kwanza pekee walitoa maisha yao. Tembeeni wapendwa jioni ya leo, tembeeni wapendwa jioni ya leo, wote unaowaona hapo, tembeeni wapendwa. Wako waumini pia jioni ya leo waliokwisha jitoa maisha yao kwa Yesu, lakini bado wanaona ya kwamba hata kama nilishajitoa, lakini bado na mimi pia ninasikia kujitoa kwa mara nyingine. Bwana nitie moyo, hata kama ni Wakristo uko pale unahitaji Yesu niongezee pendo wako nibidishe. Tembea tu hapa mbele, tembea tu uje. Wakati huo na wewe wapendwa, ambaye Ibilisi anajaribu kuambia acha, jipe moyo, tembea popote pale ulipo kwenye vituo, tembea. Yesu anakuona. Jiunge na watu wa Bwana, hata wale ambao walishabatizwa na wameona ya kwamba fursa ya pili iko, wanahitaji watembee. Tutakuwa na ubatizo tarehe 9, Sabato inayokuja mbele yetu. Tutakuwa na ubatizo pia wa pili tarehe 16. Kwenye vituo vyenu pale kuna ubatizo Sabato ijayo, kuna ubatizo Sabato ile nyingine tarehe 16, kuna ubatizo Sabato 23. Mungu wa pekee anawaambia tembeeni, tembeeni pale mlipo jioni ya leo, tembeeni. Wapiga mbio wa Bwana, Yesu anawangojea. Tembea pale ulipo, usisite. Hii ni siku ya pekee jioni ya leo. Watu wanapotembea kwake, shujaa wa msalaba anawapatia nguvu. Tembea pale ulipo jioni ya leo. Tembeeni wapendwa, tembeeni jioni ya leo. Shujaa anawangojea, macho yake yanakuona pale ulipo. Shetani anapotaka asema acha, utafanya hivyo kesho, mwambie hapana, sina habari ya kesho, sina hakika ya kesho, nina hakika jioni ya leo. Leo, leo wapendwa, imekuwa ndio siku zote kilio cha neno la Bwana. Leo, jioni hii ya leo, shetani aaibike, maana neema na kweli ziko kwenye mkono wa Yesu Kristo. Tembea. Huyo ndiye anaitwa mwana aliyefanyika mwili, aliyekuwako kabla dunia haijakuwako. Tembea pale ulipo jioni ya leo. Tembeeni wapendwa, tembeeni.
Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita akuita wewe, unatanga upeo.
Imbeni, imbeni wapendwa. Natanga upeo, msikie Mwokozi wako,
Sikie,
msikie, msikie.
sikie,
Yesu akuita,
Yesu akuita,
Yesu akuita. Jitoe,
ujitoe moyo sasa.
sema ndio kwa Yesu Kristo sasa. Sema ndio kwa Yesu Kristo sasa. Hauko peke yako. Maelfu duniani wanasema ndio, napiga mbio kwa Yesu Kristo. Hauko peke yako, maelfu na maelfu katika vituo mbalimbali watu watabatizwa Sabato ya tarehe 9. Naam, piga mbio pale uliko. Yesu akuita ubeti wa pili, uje leo. Tembea, tembea, tembea uje mbele. Tembea wapendwa, tembeeni jioni ya leo. Yesu anapokuita anasema na moyo wako jioni ya leo, hata kama ni mgeni wa siku ya leo pekee, hata kama ni mgeni leo, Yesu alijua atatangaza neema imejaa kwake, atatangaza neema yake.
Yangu inuka. Atakwambia kijana wangu inuka, nimekushindia vita, nimechukua gharama kwa ajili yako. Jitoe kwake, jitoe kwake. Haleluya. Msikie, msikie. Tembea pale ulipo mbele ya Mwokozi wako jioni ya leo, tembea. Shujaa wa msalaba yuko na wewe, tembea. Yesu akuita, anakuita wewe. Usiangalie uko wapi kwa sasa. Usiangalie mume uliye naye kwamba sio wa kwako kwa sasa. Usiangalie mke uliye naye kwamba sio wa kwako kwa sasa. Usiangalie kwamba mpaka sasa bado unavuta sigara. Usihangaike ya kwamba wewe ni mraibu wa madawa ya kulevya, kwamba unakunywa vileo, kwamba wewe una zinaa, kwamba wewe ni mchawi, kwamba wewe ni mwizi, kwamba wewe ni jambazi. Sikia tu sauti yake jioni ya leo. Neno moja pekee, mwambie tu Yesu, nitendeje ndugu zangu? Yesu atasema mwanangu, tubu. Maana yake ungama, badilika, geuza mwelekeo wako, na atakupatia Roho Mtakatifu. Maelfu wamesikia sauti hiyo na maisha yao yamebadilika. Sikie jioni ya leo, sikie, sikie jioni ya leo. Yesu akuita, jitoe moyo sasa. Naomba kila jicho likiwa limefungwa, kila jicho likiwa limefungwa jioni ya leo. Baba yetu mwema, tunapiga mbio kuelekea nyumbani, tushikilie na mkono wako. Asante kwa upendo wako uliotuhimiza jioni ya leo. Tunatazamia ile taji isiyoharibika. Baba wa mbinguni, asante kwa ushujaa wako tumetembea, kwa ushujaa wako tumekuja mbele zako, na kwa ahadi yako umetusamehe, kwa ahadi yako umetuponya. Ponye yule mama, ponye yule baba, ponye yule kijana, ponye yule binti, ponye yule mtoto. Ponya watu wako Baba, ponya taifa lako, ponya ulimwengu huu. Kila anayesema Yesu, kamilisha mbio zangu mpaka ujapo, kwa sababu tumeomba, weka Roho Mtakatifu ndani yetu, na kila sauti iliyoko hapa, kila pumzi iliyoko hapa na iseme amina. Bwana akubariki.